Pia fika moja kwa moja ofisi ya TRA ambayo ipo jirani na wewe, ripoti hilo tatizo, tutafika katika huyo mtu aliyofanya hicho kitendo na sisi tutachukua hatua stahiki baada ya kujiridhisha hilo jambo limetokea.
Sawa ndugu yangu Yusuf. Msikilizaji, tunaye ndugu yetu Yusuf kutoka TRA, tunazungumzia swala zima la EFD. Sasa kuna kitu kinaitwa verification code. Ni kitu gani hiki?
Hii verification code ni alama maalum ambayo inapatikana pale mwisho wa risiti. Ukipata ile risiti ya EFD, pale chini kabisa kuna kialama cheusi kinaitwa barcode. Kile kinaitwa verification code. Hii ni alama maalum katika risiti ambayo inatoka na EFD inayosaidia katika utambuzi wa risiti halali. Na wafanyabiashara hasa waliosajiliwa na VAT wanapaswa kutumia mashine zenye protocol 2.1 ili kuweza kutoa risiti zenye alama hizi maalum. Zile risiti, zile alama pale chini ukimulika na zile skana zinakupa taarifa kwamba hii risiti ni genuine ambayo ni halali, yani inakupa taarifa ya risiti, kitu gani kimeuzwa, bei yake. Kwa hiyo kile ni kialama ambacho kinasaidia kuonesha uhalali wa risiti na utambuzi wa risiti halali ambazo zinatolewa na mashine zetu.
Aha, msikilizaji, tunaendelea, nikwambie tu kwamba tuko na mtu wa TRA, lakini tunazungumzia swala zima la EFD, kitu muhimu sana kwako wewe pamoja na ustawi wa taifa kwa ujumla. Kuna wafanyabiashara wengine wanasema kwamba mtandao bwana hakuna sasa hivi, mashine haipatikani au risiti haziwezi kutoka. Hii ikoje pia?
Hii si sawa. Yaani mtandao hauwezi kuzuia risiti kutoka. Sasa kimsingi ili risiti iweze kutoka, mashine inatakiwa iwe na chaji, sawa eh? Lakini pia kuwe na zile karatasi za kutolea risiti. Hizo ndio vigezo vya kutoka na risiti. Masuala ya mtandao si changamoto ambayo inaweza kusababisha kabisa eti mtu asipate risiti yake. Hakikisha mashine yako ina chaji ya kutosha na ina ile karatasi ya kutolea risiti ambayo ni rola. Hapo ndio mashine inaweza kufanya kazi ya kutoa risiti. Changamoto ya mtandao haiwezi kuzuia risiti kutoka.
Msikilizaji, tumeanza kujua EFD ni nini, lakini pia nini haswa anapaswa kuwa na mashine ya EFD, nani haswa ambaye anapaswa kuwa na mashine ya EFD, lakini mashine hizi za EFD zinapatikana wapi? Ndugu yetu hapa Yusuf ameweza kuzijibu vizuri, lakini kuna faida gani ya mfanyabiashara kuweza kutoa risiti za EFD kwa kitaifa, lakini pia kuna sehemu gani ambapo ukinunua bidhaa wanasema wanaandika bei ya chini na nini ambacho kinatokea, lakini pia kuna faini hapo mbalimbali ambazo Yusufu ameweza kuzitaja. Msikilizaji, tunaendelea, ndugu yangu Yusufu anaendelea kujibu maswali ambayo tunamuuliza juu ya mashine hizi za EFD. Sasa mashine za EFD ikiwa na shida, ni hatua gani ambayo anatakiwa mfanyabiashara azifuate?
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Endapo sasa mfanyabiashara au mtoa huduma mashine yake ya EFD imeleta hitilafu, maana yake hapo risiti hazitaweza kutoka. Moja kwa moja atatakiwa aripoti kwa yule wakala aliyemuuzia ile mashine, sawa eh? Ili aweze kuitazama endapo kama itahitaji matengenezo ya kukaa. Kama ni ya hapo kwa hapo, basi itamtengenezea na atarudi, lakini kama ni ya kukaa kwake, basi yule wakala atakiwa amjazishe fomu ambayo inaitwa job card, na hiyo fomu moja kwa moja ataiwasilisha ofisi za TRA na ili aweze kupewa ruksa ya kutumia mbadala wa EFD. Na mbadala wa EFD ni kwa kutumia kile kitabu cha mkono. Kwa hiyo mashine inapoharibika, hatua ya kwanza, ripoti kwa mtu aliyekuuzia, yule wakala wako. Kama itaitengenezeka hapo hapo, utapatiwa mashine yako, utarudi nayo dukani. Lakini kama itahitaji kukaa kwake, basi kuna fomu ambayo itaitwa job card itakupatia. Hakikisha hiyo fomu unakuja nayo TRA. TRA ikupe idhini ya kutumia mbadala wa EFD ambao ni kitabu cha mashine ya mkono, risiti za mkono, ambapo itakapopona mashine yako, ile kitabu cha mkono huwa kina nakala. Unapotoa risiti ya juu, kuna ile nakala ambayo inabaki chini. Hakikisha mashine yako inapopona, basi yale mauzo yote ambayo ulitoa kupitia risiti za mkono, hakikisha yote unayaingiza katika nini? Katika mashine ya EFD. Kikubwa ili tuweze kupata mauzo yako ya mwaka mzima. Isitokee kwamba kipindi kile mashine imeharibika, basi wewe ndio ukasema a, mashine yangu mimi mbovu, kwa hiyo sitoi risiti. Hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria, adhabu yako itakuwa ni sawa sawa na yule mtu ambaye hajatoa risiti.
Safi kabisa. Wafanya biashara, nafikiri ni mada nzuri sana, lakini pia kwa wewe mnunuzi ni mada nzuri sana siku ya leo kuweza kusikiliza, ikiwa ni siku ya mwisho kabisa ya Januari 31. Je, Yusufu, mteja bwana akikataa kupokea risiti, mfanyabiashara anatakiwa afanyeje?
Sawa sawa, na hili ni tatizo kubwa sana ambalo tunakutana nalo huko tunapofanya matembezi mbalimbali kwa wafanyabiashara. Sasa kipi kifanyike? Wewe mfanyabiashara unamwambia mteja chukua risiti yako, mteja yeye anakataa. Hakikisha wewe kama umefanya wajibu wako, yeye amekataa, lakini wewe itoe risiti na uweze kuihifadhi, kwa sababu ukisema mteja amekataa risiti alafu na wewe hujaitoa, wewe utakuwa na kosa lako la kutokutoa risiti, na yeye pia tutamwadhibu kosa lake la kutokudai risiti. Sasa wewe ili uepukane na adhabu na usumbufu wote ambao unaweza kujitokeza, itoe hiyo risiti, hifadhi, ili hata huyo mteja itakapotokea amekamatwa njiani hana risiti, tukija dukani kwako tukuuliza, bwana, risiti ya mteja kwa nini hujampa? Utasema bwana, nilimpa yeye akakataa. Ila wewe utakuwa umeepuka usumbufu wa adhabu. Tutajili na huyu ambaye yeye amekataa kupokea risiti.
Sawa. Kuna maswali mengine bwana huwa yanakuwa nani. Sasa wakati mwingine wafanyabiashara wanataka kutoa zawadi kwa wateja wao. Sasa zawadi ile ameitoa, sasa mfanyabiashara anauliza, na hii pia anahitajika atoe risiti wakati huo yeye ametoa tu kwamba zawadi ambapo yule mteja hajatoa pesa yoyote.
Naam. Kimsingi hata zawadi ambazo zinatoka madukani kwenda kwa marafiki, kwa ndugu, jamaa, zinatakiwa zitoke na risiti, kwa sababu ukifuatilia kwa kiuchumi kwamba au kibiashara, bidhaa inapotoka dukani, sisi kama TRA tunashumu hiyo ni sale imefanyika. Sasa mazingira kwamba hii ni zawadi, hii ni mkopo, hii nini, lazima itolewe na risiti. Kwa hiyo usiseme bwana, huyu mimi nimempa tu hii bidhaa, sawa eh? Si zawadi. Assumption ni kwamba wewe utatafuta hela ya kuifanyeje, ya kuifidia ile, kwa sababu mali yote ambayo ipo dukani imeingia kwa manunuzi ili iweze kuuzwa ipate faida. Sasa ukiwa kama kila mtu unampa tu zawadi duka zima, mwisho wa siku utapata hasara. Kwa hiyo tunaamini ile zawadi umempa, una namna ambayo wewe utaifidia ile pesa, ile zawadi. Kwa hiyo lazima uitolee risiti kama sheria inavyotaka. Usije ukasema bwana, hii mimi nilimpa tu, huyu ni ndugu yangu. Sheria haitakuacha. Kwa hiyo hata zawadi, ndugu mtangazaji na msikilizaji, zinatolewa risiti.
Aha.
Ndio.
Sasa iwapo nimetoa risiti kimakosa, kwa maana sasa mimi najivika ndio mfanyabiashara. Nimetoa risiti kimakosa ya kiwango halisi ambacho nimetakiwa nipate. Kuna hasara ambayo naipata kupitia hapo?
Hapana, hilo pia tunalizingatia. Hakuna hasara yoyote ambayo utaipata endapo umekosea kutoa risiti. Kwa mfano, amekuja mteja wa 100,000 dukani, lakini katika kubonyeza zile button, bahati mbaya sifuri imezidi, imetoka milioni, imeandika risiti ya 1,000,000. Kimsingi hapo hautakiwi kumpa ile risiti kwa sababu sio ya halisia. Ile risiti ya 1,000,000 uliyoikosea iweke pembeni. Sasa andika risiti nyingine ambayo itakuwa thamani halisi ya 100,000, wewe mpatie yule mteja. Nini cha kufanya sasa? Unatakiwa utoe kopi hii risiti ambayo umeikosea. Ile kopi utaambatanisha na barua katika